Tetea mapema hivi.
Alikuwa anawasikiliza.
Basi wewe nyamaze, itaonekana mimi ndo mbaya.
Unasikia nani Mwanaidi?
Yes, ndo alianzisha.
Juzi tu baada ya Yanga kufungwa goli 2, mashabiki waishaanza kwamba Nabi ajiangalie vizuri.
Oho.
Mapema
Alichokuwa anazungumza George hapa, yani kocha ukija Bongo inabidi ukliki, yani hakuna muda.
Sio Bongo, yani sasa hivi sio Bongo tu, yani kwa, yes, yani kwa hili of course mimi naweza nikatetea hata Tanzania. Yani kwa sasa hivi yani ukikaa hivi sijui labda nchi gani, lakini duniani kote sasa hivi makocha hawana luxury ya muda. Hakuna mpira.
Wanaishi kwa pressure sana.
Mpira zamani yes ulikuwa biashara. Sasa hivi biashara imekuwa kubwa mno ya football. Yani watu wanaweka pesa nyingi mno. Kwa yani unaweza ukashangaa huko pale yani ndani tu ya dakika 10 off. Yani watu wanakuondoa tu. Kwa makocha naye pia wanajua, kwa sababu pia wanazungumza, kwa wanajua kwamba wanatakiwa wawe haraka kiasi gani. Kinachotokea sasa ni kutafuta muunganiko wa wachezaji haraka sana. Wachezaji of course wengi ambao ni wapya, nafikiri kuna wale ambao walikuwepo tangu muda mrefu. Nafikiri Matola atakuwa anamsaidia Maki kwamba hawa wachezaji wako hivi wako hivi. Nafikiri watakuwa fine. Unajua muda mwingine Yesu anatakiwa upate muda wa kutengeneza kikosi, lakini ukikutana na wachezaji ambao wenye uwezo mzuri kiasi fulani inakuwa rahisi, na ndio maana kwa siku hapa hata tulileta mada hapa, ipi ambacho ni afadhali uwe na kocha mzuri sana afu wachezaji wa kawaida, au uwe na kocha kidogo wa kawaida afu wachezaji wazuri sana. Ukiwa na wachezaji wazuri sana wanakusaidia kuna muda, yani message haitokuwa inaenda mara mbili mbili mara tatu tatu, yani kuna kitu tu namwambia Nasi nataka ufanye A, B na C. Yani mchezaji kwa quality yake yeye mwenyewe tu anangamua hiki natakiwa nikifanye kwa kiasi gani. Kwa hiyo ukishakuwa na wachezaji wazuri kuna muda inakusaidia sana, yani inapunguza ule muda hata wa training session. Kwamba ni kitu fulani ukifanyia repetition mara nyingi kwa mpaka watu waelewe sana. Na ndio maana unakuta kuna makocha wazuri anafundisha tu kikosi cha wachezaji wa kawaida, tunasema yule kocha yule akija kupata wachezaji wazuri sana yule atatisha mno. Kwa kuna muda yani wachezaji wazuri wanakusaidia, yani kuna vitu wanavifanya uwanjani alafu wewe mwenyewe utaulizwa utasema sijawahi kuwafundisha.
Sure.
Sijawafundisha, yani ni ubora wake. Kwa mfano, unafikiri Maki amemfundisha Chama kufanya vile kutengeneza ile assist?
No.
It's Chama, yani it's Chama yeye mwenyewe ubongo wake tu umeamua kufanya jambo kama lile. Kwa hiyo yani kuna vitu vinatokea uwanjani ni kwamba it's not coach, ni quality ya mchezaji. Kuna vingine vinahitaji kama wachezaji quality yao kidogo ya kawaida, kocha inabidi uwe hands on, yani inabidi kila kitu kiwe kwako, kwamba yani vikitokea vitu yani vikashindikana uwanjani ndio wachezaji wanakugeukia, kocha tusaidie, yani hapa ni hali jojo, hali tete. Lakini ukiwa na best players wanaweza kuambia don't worry coach, anaweza hata akamfuata coach, waambie wale give me the ball. Nafikiri hii hadithi sijui nilipata kwa nani, aliniambia nafikiri sijui ni Bilali, sijui aliniambia kulikuwa na mchezaji yani kipindi fulani zamani hapa Tanzania, sijui alikuwa alitajia alikuwa nani, aliambia wachezaji wenzake, huko nyinyi msifungwe tena goli, yani hilo msifungwe tena, nipasieni mimi pasi huku nitaamua. Kwa hiyo ukipata wachezaji ambao ni wazuri, yani kuna muda tunakwambia kocha usio na wasiwasi, waambie wale vijana pale wawili, nipe mimi mpira and then kila kitu tutasolve uwanjani. Ndio raha ya kuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo hata kwa Maki licha ya kwamba hana muda, hata kuwa na muda mrefu, lakini ukishakuwa na wachezaji wazuri, kwa sababu angalia walioanza, alafu nageuka angalia kwenye benchi, yani kuna quality nyingi sana. Kwa hiyo hizi hapo tunaongelea Joash ambaye hata hajacheza. Joash ambaye hajacheza. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba inaweza ikamsaidia katika dunia ya kawaida angesema anahitaji muda zaidi, lakini katika jinsi alivyo anaweza kusema kwa hii type of players niliyokuwa nao it's fine, inaweza nikaenda na muda huu.
Sawa sawa. Tambua kwamba wasaa huu tunapewa nguvu kubwa sana na Airtel, lakini pia Azam TV wako.